Tukapata hapo la pili kwamba Mbosso pia tukimzungumzia leo, Alikiba pia na mchango wake kwenye ishu ya Simba Day ya jana.
Mm.
Tukizunguka tena kwenye ile show ya Mbosso na alichokifanya Alikiba, Alikiba sio mchoyo. Alikiba sio mchoyo. Angekuwa msanii mwingine, alivyokuwa Mbosso anaimba nyimbo za Alikiba, Alikiba akasogea. Angekuwa msanii mwingine, angechukua kipaza, angeanza kutumbuiza yeye, angefanya kama ile show sasa ya kwake.
Ya kwake. Hapo kutokujielewa.
Ndio hicho nakwambia.
Mm.
Angefanya kama ile show ya nani?
Ya kwake.
Ya kwake. Angeanza sijui yo, yo, sijui nini nini. Yaani watu najua kila mtu kwa sababu alivyoingia Alikiba vibe lilikuwa so high.
Mm.
Yaani vibe lilikuwa kubwa zaidi. Sijui umenielewa eh? Na pale ingetumika kolabo ya Mbosso na ya Alikiba, Alikiba angeua na kitu kingekuwa so lit. Kingekuwa yani kimeenda viral sana. Ila Alikiba ameona status yake ni nini. Akianza kushika kipaza, akaanza kuimba, lazima amfunike nani? Mbosso. Umenielewa eh?
Mm, mm.
Lazima amfunike Mbosso. Akaona nisije nikaharibu sana. Nimeitwa, akacheza cheza tu, akapiga piga makofi, akawaimbisha watu power, wimbo wa taifa ule.
Mm.
Akatoka pale, akaenda stejini, akamshukuru Mbosso, akala zake kona. Kwa hiyo hiko ni kitu cha kujifunza kwa wasanii wakubwa. Unapoitwa kwenye stage kwa namna yoyote ile, inawezekana mtu akakuita kwa jina. Dada yangu Maria Migomba, mama yangu kipenzi Maria Migomba, Aziza shogangu apande stejini. Mtu unapanda unaanza, yani mimi ndo nimempa nguvu huyo.
Mm.
Bila mimi huyo asingefika hapa. Sijui umeelewa?
Mimi